Akapiga maji kwa kutumia fimbo, na matokeo yake njia ikapatikana. Baada ya wao kupita, Musa akapiga tena, Farao na majeshi yake wote wakaangamia. Tujiulize ndugu zangu, ile fimbo ilibeba nini? Maana ingekuwa fimbo ya kibinadamu isingegawanya maji na njia kupatikana. Yesu ni fimbo,
Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, tembelea.
Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo. Anachapa magonjwa, anachapa ukimwi, anachapa kansa, anachapa korona, anachapa kifafa, anachapa ukoma.
Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, tembelea.
Yesu ni fimbo, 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 Yesu ni fimbo.
Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, tembelea.
Wapi makofi mengi na vigelegele kwa Bwana? Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Usiogope mama yangu, usiogope baba yangu, na wewe kijana mwenzangu, usiogope kwa lolote. Jina la Yesu ni fimbo, fimbo kwa watesi wetu. Najua umeteswa sana, umeteseka vingi, Farao na majeshi yake wamekutesa kwa vingi, wamevuruga ndoa yako, wameharibu kazi yako, wakaua mtoto wako, wamevuruga uchumi wako, wameharibu nyumba yako, wamevuruga elimu yako. Farao na majeshi yake wamekutesa kwa vingi. Jina la Yesu ni fimbo, litagawanya bahari. Farao na majeshi yake watafia baharini. Wachawi wa maisha yako, wanaotesa nchi yako, waloharibu mimba yako, walovuruga ndoa yako, waloharibu kazi yako, watafia baharini.
Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, tembelea.
Anachapa wachawi, anachapa majini, anachapa mapepo, anachapa migwenga, anachapa mizimu.
Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo,
Ongeza.